Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tuanzie pale nchini Uturuki ambapo tunaambiwa kwamba waziri wa ulinzi wa Uturuki Yasari amesema kwamba utawala mpya nchini Syria unapaswa kupewa nafasi ya utawala baada ya ujumbe zao za kujenga. Utawala mpya ambao umeondoa Asadi umetangaza kwamba utaheshimu taasisi zote za serikali, Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika mengine ya kimataifa. Kiongozi huyo aliwaambia waandishi wa habari katika jiji la Ankara kulingana na shirika la habari la Reuters. Amesema kwamba tunahitaji kuona utawala mpya ambao utakaofanya kazi na kuwapa nafasi, aliongeza hayo. Uturuki ambayo ni mwanachama wa NATO iliunga mkono waasi wa Syria waliompindua Rais Al-Assad mwishoni mwa juma lililopita na kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miaka 13. Tangu mwaka wa 2016 Uturuki imeanzisha operesheni 4 za kijeshi katika maeneo ambayo yalikuwa kaskazini mwa Syria na ikiyataja kwamba ni vitisho vya usalama katika taifa lake. Uturuki inakadiriwa kuwa na wanajeshi maelfu kadhaa katika mji wa Afrin Azeli kaskazini magharibi mwa Syria. Na Rais Almashili Tel Ayadi wa kaskazini mashariki amesema kwamba Ankara inaweza kutathmini upya suala la uwepo wake wa kijeshi nchini Syria pamoja na utawala wa Syria endapo hali itabadilika. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Australia imesema kwamba wanachama wa mwisho wa Bali 4 wamerejea nyumbani. Australia imesema kwamba wanachama watano ambao walisalia wa mtandao wa ulanguzi wa dawa za kulevya maarufu Bali 9 wamerejea nyumbani baada ya kushikiliwa kwa takriban miaka 20 katika jela ya Indonesia. Waziri Mkuu Anthony ameandika katika mtandao wa kijamii kwamba nina furaha kuthibitisha kwamba raia wa Australia Si Yancheni, Michael Zuccalli, Meth Noma, Scott Rush pamoja na Martin Stepheni wamerejea Australia mchana huu. Alimshukuru rais wa Indonesia kwa huruma yake. Kesi hiyo maarufu ilianza mwaka wa 2005 wakati Indonesia ilipowakamata vijana 9 wa Australia wakijaribu kusafirisha kilo 8 mpaka 3 za dawa za kulevya aina ya heroin kutoka Bali. Kesi hiyo iliyogonga vichwa vya habari duniani wakati viongozi wawili wa genge hilo Andrew Chani pamoja na Nyumlati Kashmali waliuawa mnamo mwaka wa 2015 na kuzua mzozo pamoja na Australia. Wengine walihukumiwa kifungo cha maisha jela. Mmoja wa wale 9, Tanduni, alikufa kutokana na ugonjwa wa saratani mwaka wa 2018. Muda mfupi baada ya kifungo cha Rinaldi pamoja na Lawrence, wakati huo akiwa na umri wa miaka 41, kilibadilishwa baada ya kuzuiliwa gerezani kwa takriban miaka 13. Hayo yakiwa yanaendelea kule nchini Australia, pale Marekani tunaambiwa kwamba ABC News kumlipa takriban dola milioni 15 kwa kumchafua jina rais mteule Donald Trump. Shirika la habari la ABC News limekubali kumlipa rais mteule wa Marekani Donald Trump takriban dola milioni 15 kusuluhisha kesi ya kumchafulia jina alipotangaza kwamba alipatikana na kosa la ubakaji. George Stephanopoulos ametoa kauli hiyo mara kwa mara wakati wa mahojiano tarehe 10 Machi mwaka huu alipokuwa akimpinga mbunge mmoja kuhusu kumuunga mkono Donald Trump. Baraza la majaji katika kesi hiyo mwaka jana liliamua Trump aliwajibika kosa la unyanyasaji wa kijinsia ambayo ina ufafanuzi maalum chini ya sheria ya New York. Kama ni sehemu ya suluhu ya Jumamosi ambayo iliripotiwa kwanza na Fox News Digital, ABC pia itachapisha taarifa ambayo inaelezea masikitiko yake dhidi ya taarifa ya kiongozi huyo. Kulingana na suluhu hiyo, ABC News italipa takribani dola milioni 15 kama ni mchango wa hisani kwa wakfu wa uraisi na jumba la makumbusho ambalo litakaloanzishwa na au kwa ajili ya mlalamishi kama marais wa Marekani walivyoanzisha hapo awali. Mtandao huo pia ulikubali kulipa dola milioni 1 kuharamia ada za kisheria za Trump. Hayo ni ya Marekani. Moja kwa moja tunaambiwa kwamba kimbunga Chido kimetua katika nchi ya Msumbiji. Kimbunga cha kitropiki kilichopewa jina la Chido kimetua kaskazini mwa Msumbiji na kusababisha upepo mkali pamoja na mvua kubwa. Mamlaka ya hali ya hewa nchini humo imeripoti kuwa kimbunga hicho kimeathiri mji wa Pemba katika jimbo la Cabo lakini kiwango cha uharibifu bado hakijabainika. Kimbunga hicho kilitua mapema siku ya leo Jumapili takriban kilomita 40 kusini mwa Pemba. Mvua kubwa pamoja na upepo ambao unaovuma hadi kilomita 185 kwa saa inaendelea katika mji wa Pemba. Video ambazo zimesambazwa katika mitandao ya kijamii zimeonyesha miti ambayo imeng'olewa, mafuriko katika sehemu za jiji pamoja na baadhi nyumba zimeharibiwa. Kimbunga hicho sasa kinaelekea katika bara huku mvua kubwa ikiripotiwa katika jimbo la jirani la Nampula. Mamlaka zinafuatilia athari zake pamoja na dharuba ambazo zimetokea katika nchi hiyo. Wakati hayo yakiwa yanaendelea huko nchini Msumbiji, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Uingereza imejiunga na ukanda wa biashara wa Indo na Pasifiki. Uingereza imekuwa taifa la kwanza kabisa la Ulaya kujiunga katika ukanda mkubwa wa kibiashara wa Indo-Pasifiki. Hatua hiyo ya Uingereza inasifiwa kama ni mpango mkubwa zaidi wa kibiashara katika taifa hilo tangu wanakwambia mchakato wa kujiondoa katika Umoja wa Ulaya. Uingereza sasa inatambulika rasmi kuwa ni mwanachama wa 12 katika kanda hiyo ambayo inajulikana kama CPTPP baada ya kutia saini ya kujiunga mwaka uliopita. Maafisa wanataraji kwamba wanachama wa Uingereza utaimarisha uchumi wake kwa hadi paundi bilioni 2.0 kwa mwaka. Ushirika huo unajumuisha mataifa G7 yenye uchumi mkubwa zaidi ulimwenguni, Canada, Japani pamoja na washirika wa muda mrefu Australia pamoja na New Zealand, Brunei, Chile, Malaysia, Mexico, Peru, Singapore pamoja na Vietnam. Pale Zimbabwe tunaambiwa kwamba vifaru wanne weupe wamekufa nchini Zimbabwe baada ya kunywa maji kutoka katika ziwa ambalo limechafuliwa na maji taka. Vifaru wanne weupe wamekufa nchini Zimbabwe baada ya kunywa maji kutoka katika ziwa ambalo limechafuliwa na maji taka ambalo pia ndilo ni msambazaji mkuu wa maji karibu na mji mkuu. Vifaru wanne weupe wamekufa nchini Zimbabwe baada ya kunywa maji taka kutoka katika ziwa ambalo limechafuliwa na maji taka ambalo pia ndio ni msambazaji mkuu wa maji karibu na mji mkuu. Mamlaka ya wanyamapori imeripoti siku ya leo. Pundamilia watatu, nyumbu wanne, tai wanne pamoja na mbuzi na ng'ombe kadhaa pia walikufa wiki iliyopita baada ya kunywa maji kutoka katika ziwa hilo lililopo kilomita takriban 30 kutoka Harare. Msemaji wa AFP alisema wanyama hao wamepata sumu ya Cyanobacteria ambayo pia ni sumu kwa binadamu. Taasisi ambayo inashughulika na wanyama iliwahamisha vifaru hao waliosalia kutoka katika hifadhi ya ziwa hilo ili kuepusha vifo zaidi. Taasisi ambayo inashughulika na wanyama iliwahamisha vifaru hao waliosalia kutoka katika hifadhi ya ziwa hilo ili kuepusha vifo zaidi.